Mume, mambo vipi?
Poa, fresh.
Kwema ndugu yangu. Naona siku hizi wiki hapenda nao ila bado upo peke yako.
Mimi nimefanya upendo zaidi, nimemzalisha mke wangu mtoto mwingine.
Kumbe tayari umeongeza familia.
Mtoto wangu ana miezi 11 sasa hivi.
Hongera bwana.
Asante.
Dume tena?
Yeah, kijike.
Umepata kijiki.
Yule dume anafuata mwanamke.
Utaozesha mapema ukija naye.
Unajua ni mwanamume alioa, ni mshabiki alioa, lazima wafanye hivyo. Umeoa alafu kuna vitendo vinavyofanya. Sasa hivi nafurahi ndoa zinaongezeka. Azizi pia nimemshawishi kaoa vile vile.
Wewe ndio umemshawishi Azizi.
Nimemshawishi Azizi, nikamwambia oa, akasema hadi wewe mshabiki ulioa na mimi lazima nioe mchezaji nilioa.
Umemuinspire Azizi.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi katika ushabiki mimi nimeoa katika cheza mpira mwenye mke Azizi.
Walobaki. Timu nyingine nao umeoa.
Ah, hana wake wewe mwenye. Azizi 5, timu nyingine 1.
Kwa wake.
Azizi namba 5, nyingine 1, yani 5-1.
Sawa, walikuwa wanazungumza sana kabla ya mchezo kwamba Yanga iko busy sana na harusi ya Azizi, sio mazoezi. Lakini leo tunaona mnaondoka na alama 3 dhidi ya Singida Black Stars.
Kwanza watu wanachoyo. Hamisa Mobetto ni mwanamke mzuri Afrika, namba 1 katika Afrika. Ni mwana mitindo yule. Alafu hata akiimba nyimbo inaenda, akiigiza kitu kinaenda. Alafu yule ni dada yetu. Alafu yule dada yetu kaolewa na mtu kutoka Burkina Faso. Magufuli alisema kwamba tuchanganye damu ili tuje kupata wachezaji bora. Kwa hiyo tumeshachanganya damu, tunasubiria kupata vipaji sasa kutoka Burkina Faso na Tanzania. Ule mchanganyiko pale kitatoka kitu pale hatari. Mchanganyiko kitatoka kitu.
Kipaji kingine oh.
Yes, atatoka mchezaji mpira mzuri sana pale. Wakizaa mtoto wa kiume au wa kike, atatoka mchezaji mpira mzuri sana. Inshallah Mungu atawajalia wapate uzao ulio bora zaidi.
Sawa, ushindi huu wa leo kwenu mmeupokeaje? Kwamba watu walikuwa wanasema sio ushindi ambao Yanga unawapa mawazo.
Watu wanasema hivyo, lakini kwamba sisi kitu ambacho hakitupi mawazo, siku tunayocheza na Simba ndio hatupati mawazo. Kwa sababu tunawafunga goli tunazotaka.
Wapinzani wa Simba ndio wampati mawazo?
Yes, kwa sababu tunawafunga goli tunazotaka sisi, sio wanazotaka wao, tunazotaka sisi.
Kwa timu ambazo nyinyi zinakuwaga haziwapi stress ni Simba tu.
Simba. Simba mweke golikipa akae Abdulaziz, 2 mweke Jimmy Kindoki, 3 winga kule mweke Alikamwe. Tunawafunga.
Dhidi ya Simba kikosi cha kwanza.
Sentafu mweke Godianga, namba 8 niweke mimi. Simba anafungwa mapema tu.
Simama kama daktari.
Nacheza kama daktari AUCHO. Simba anafungwa asubuhi tu. Kwa hiyo timu ambayo mimi ni nyinyi
Tarehe 8 sio mbali mume, unaongea sana.
tulisema tarehe 5 tukawapiga 5. Tarehe 8 tuna hakika tunaweza tukawafunga goli zaidi ya 5.
Siniambie.
2 zinaweza zikakataliwa, lakini tunawafunga zaidi ya 5.
Kwa Simba hii mbele ya Teba pale akienda huku akirudi ana goli 9 mpaka sasa hivi.
Ateba, nikwambie kitu.
Mbona umehuzunika?
Yaani naangalia pale Simba watakayempa lawama mwingine sijui nani.
Lawama kivipi yani kama zilizotokea dabi ya mwisho?
Kama zilipotokea dabi zote, Kijili walimpa lawama, walimpa lawama Aishi Manula, walimpa lawama, kila mtu anampa lawama. Sasa nafikiria dabi hii sijui nani anaweza kumpa lawama, kwa sababu sisi tunafunga tu, tumezaliwa kufunga tu. Kwa hiyo sisi tunafunga, tumuogope mtu. Hizo goli 9 sisi Dube anazo. Goli 10 anazo Mzinze. Kwa hiyo sisi kila mchezaji wetu anafunga. Sio kama zamani useme kwamba Yanga ya Mayele. Sasa hivi Yanga ya kila mtu. Kila mtu yuko vizuri.
Sawa, niambie mchezaji ambaye wewe unamuona anaenda kutoka na kiatu cha top scorer, mfungaji bora wa msimu huu.
Dube.
Ushindani umekuwa mkubwa.
Dube. Dube. Dube unamuona kama mpole, lakini kuna mechi moja anaweza kuja kugea goli 3.
Kwa nini Dube?
Huyu Dube.
Sio Mzize?
Na Mzinze yupo, lakini mchezaji wangu mimi anaweza kufunga goli nyingi kuliko mtu yoyote sasa hivi ni Dube. Mzinze naye atafunga goli nyingi, lakini Dube anachukua kiatu.
Sawa bwana, shukrani.
Umeolewa? Umeolewa?
Tayari.
Basi harusi yako ni namba 2, kuacha Mzinze na Aziz Ki inayofuata.
Na Azizi.
Wewe ushaolewa?
Tayari ndio.
Kila la heri kwa mmeo. Anakutunza vizuri.
Shukrani.
Asante.